Ya mtazamaji wa Costa TV, mambo vipi? Hapana shaka ujambo, umzima wa afya, upo fiti kabisa. Leo tunakuletea taarifa kile ambacho kinaendelea kujitokeza kuhusiana na mchezo namba 184 kati ya Yanga na Simba, ambapo hivi karibuni bodi ya ligi na walitoa tarehe rasmi Juni 15 kwamba ndio mchezo huo utapigwa pale kwa Mkapa, Dar es Salaam. Na kuelekea sasa katika mchezo huo bado mambo yamekuwa tofauti sana. Kupitia Instagram, Ally Kamwe, afisa habari wa klabu ya Yanga, yeye ameendelea kusisitiza kama uongozi wa klabu hiyo hawapo tayari kucheza mchezo huo. Amesema kabisa kwamba pale kwenye neno hatuchezi ongeza neno ng'oo, yani hawachezi. Huyo ni Ally Kamwe, afisa habari wa klabu ya Yanga, kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika maneno hayo akiweka kivuli cheusi kama vile ambavyo unaweza kutazama pia. Lakini sasa sisi tumeingia kidogo dipu kwa hiki ambacho kinaendelea kwa sasa, labda tukiangaza bila unafiki wowote, kinaleta taswira gani? Mechi ipo ama haipo? Na kama haipo, pengine Yanga inaweza ikaadhibiwa vikali, ikanyang'anywa alama 18, yani tuseme alama 3 ambazo Simba atapatiwa na magoli 3, alafu pia zile alama 15 kama kawaida timu ambayo itagomea mchezo. Sasa hii inatoa taswira gani katika mpira wetu? Kwa sababu ukiangalia leo hivi tunavyozungumza, wanawake ama wanachama wa klabu ya Yanga baadhi ya maeneo wameonekana wakisisitiza msimamo wao ule ule kama vile ambavyo amezungumza afisa habari wa klabu yao Ally Kamwe kwamba pale kwenye hatuchezi ongeza neno ng'o, kwenye Instagram yake pale amethibitisha hilo. Sasa vipi hii? Je, dabi ipo ama dabi haipo? Na kama haipo, ni kweli TFF itaweza kuadhibu Yanga, moja ya klabu kongwe, klabu kubwa kweli kweli hapa Tanzania ama Afrika Mashariki, klabu ambayo imechukua vikombe zaidi kuliko vilabu vingine? Hapo ni kipimo tosha kwamba bodi ya ligi watakuwa na wakati fulani ambao unaweza ukatajwa kama wakati mgumu katika kuamua hili. Ikumbukwe siku kadhaa zilizopita wekundu wa Msimbazi Simba walisema hawachezi kutokana na kile ambacho wao walidai kuzuiliwa kufanya mazoezi pale Benjamin Mkapa, na ikisadikika walikuwa ni mabaunsa wa klabu ya Yanga, ikisadikika hivyo. Na sasa hiko ndicho ambacho kinaonekana kuleta taswira ngumu ama picha ngumu sana kwa mchezo huu. Mashabiki wanakuwa katika mazingira wana wasiwasi mwingi. Je, dabi ipo ama dabi haipo? Na vipi uuzwaji wa tiketi? Kwa sababu ukiangalia michezo hii mikubwa imekuwa ikichagizwa na mashabiki wa pande zote mbili, yani Yanga na Simba. Je, mashabiki sasa wanunue tiketi kwa kiasi gani? Na kama wakinunua tiketi hizo, pengine mchezo usipokuwepo watarudishiwa ama vipi? Manake ule mchezo uliopita ambao uliahirishwa pia watu walikata tiketi, lakini mpaka sasa zile fedha hazijarejeshwa. Katika huu mchezo ambao bado inaonekana klabu ya Yanga wenyewe wapo kikanuni kwamba wao wanasisitiza kwamba kanuni zifuatwe kwa kile ambacho wanakiona hawajatendewa haki. Sasa vipi kama kweli mchezo tarehe Juni 15 pale kwa Mkapa utapangwa kama ulivyopangwa hivyo, alafu tunavyoeleza mashabiki wakata tiketi, wamekata tiketi na mwisho wa siku mchezo usiwepo? Ni wazi kisheria ama kanuni inaonekana pengine wekundu wa Msimbazi Simba inawezekana wakalamba zile alama zao 3 za msingi na magoli 3, na pengine itakuwa sasa ni wakati wa Simba kutangaza ubingwa msimu huu. Lakini Yanga kama wataendelea kugomea kwa kile ambacho kinaonekana kwa sasa, bado wakishikilia msimamo wao ule ule kutocheza mpaka pale madai yao ya msingi yashughulikiwe. Hiko ndicho ambacho kinaonekana kuleta maswali magumu kwa mashabiki pia, wakate tiketi kwa kiasi gani? Na je, pengine Simba baadhi yao mashabiki wanaweza wakaamua kukata tiketi kwa sababu wao inawezekana wakaingia kwa Mkapa hata kama mchezo usipokuwepo. Yani hata kama Yanga pengine wasiingize timu yao, lakini mashabiki wa Simba wao watafurahishwa Kwa sababu watapewa zile alama tatu za msingi kwao na magoli matatu kwa Simba, halafu pia itakuwa ni wakati wa Simba kuonekana sasa ni mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara katika msimu huu 2024 na 25 hii. Sasa hebu tuwaze tu kwa mapana kwamba haki itakuwa wapi? Nani mwenye haki katika hili? Je, ni Young Africans ambaye bado anaendelea kushikilia pale pale kwamba yeye ameonewa, amedhulumiwa, anataka kupata haki yake ya msingi na si nyingine bali cha msingi zaidi ni kupewa alama tatu na magoli matatu. Lakini Simba pia ambaye yeye kama anaonekana ametulia akiamini kwamba yeye yupo katika mstari sahihi, kesi kubwa ipo katika bodi ya ligi, na hivi karibuni tumeona kule bungeni Dodoma pia baadhi ya wabunge wakitoa michango yao, mitazamo yao tofauti tofauti, lakini spika wa bunge Dr. Tulia Ackson pia ameonekana kwenye chombo kimoja cha habari naye akizungumza kwa mtazamo binafsi. Wewe unaonaje katika hili, busara zitumike ama pengine kanuni ndio zinapaswa kutumika hapa tulipofika mpira wetu? Je, kinachoendelea kinaleta afya? Kinachoendelea kinaleta uhai katika soka letu? Au pengine hawa mabwana wangeamua Yanga kuleta timu ndani uwanjani kama vile ambavyo Simba wao wanautaka huo mchezo, basi Yanga nao hawana budi kuleta timu yao siku hiyo Juni 15 ili kuiweza kusawazisha masuala haya ambayo kwa sasa yanaonekana yamekuwa kidogo kiugumizi. Kila mmoja ukiwagusa mashabiki wa Yanga wanajiona wana haki ya msingi katika hili, lakini pia ukiwagusa mashabiki wa Simba wanajiona wana haki ya msingi katika hili. Ukiwatazama bodi ya ligi pia nao wanajiona wana haki katika hili. Ukiwagusa TFF nao wanaona msimamo wao una haki katika hili. Wewe mtazamaji ama msikilizaji, katika hiki ambacho unakishuhudia, nini kifanyike? Hebu weka comment yako hapo. Ni kweli ni sahihi Yanga kuendelea kugomea mechi hii? Kwa sababu hivi karibuni tulizungumza na mwanasheria mmoja akaeleza kwamba pengine Yanga wangeamua tu kuingiza timu yao uwanjani siku hiyo, huku madai yao yakiendelea kusikilizwa, na hata kama pengine Yanga wangefungwa basi kama ushindi ukipatikana wangerejeshewa ushindi wao kikanuni ama kisheria. Lakini hata kama wakishinda basi wataonekana wameshinda, lakini pia adhabu itafuata vile vile kwa wale ambao wamehusika kufanya mpira kuonekana si chochote kwa sasa katika ligi yetu hapa, kwa sababu hii inatukanisha mpira wetu wa Tanzania. Wewe unaonaje katika hili?
Halo, habari?
Hello, nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy.
Ndiyo, tafadhali, karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita, QT, A level kwa mwaka mmoja. Kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.